Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Napenda kuwakaribisha katika mahafali ya 13 ya shule yetu ya maendeleo KCY Mpanga katika taasisi ya MUMAU.
Walisema haya na haya yamekuwa. Mwaka wa pili twahitimu. Talala, talala, ofisi ya MUMAU, twawaomba upendo mlio nao uendeleze, msiwafate Pilato na Yuda.
Ambao wanasimamia taasisi hii ya MUMAU kwa kuanzisha chuo hiki kwa ajili ya maendeleo ya wasichana ili tuweze kujiendesha katika maisha yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba sana chuo hiki kiwe endelevu ili kizidi kutoa mafunzo kwa wasichana, ukishirikiana na Baba Bruno na Mama Margaret na taasisi ya MUMAU kwa namna mbalimbali ili kuwatia moyo wa kuendelea na chuo hiki pasipo kukata tamaa, kwani hapo tuliojifunza yanatusaidia katika maisha yetu. Kufuma vitambaa, kudalizi, kushona nguo za aina zote, ujasiriamali, kupika na kompyuta ni matunda tuliyopata katika chuo hiki. Pia tunawashukuru walimu kwa uvumilivu na utayari wao wa kutufundisha, hakika ujuzi tumepata. Pia tunaomba walimu waendelee kuwa na moyo wa kuendeleza na wadogo zetu ambao wataendelea kuwepo hapa chuoni, kwani wanafunzi wanahitaji uvumilivu mkubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kilikuwa na upungufu wa hosteli pamoja na darasa. Hivyo tunamshukuru Baba Bruno Wicki na Mama Margaret pamoja na uongozi wa MUMAU kwa ujumla kwa kujenga chuo kipya na cha kisasa kama wote tunavyokiona kila pembe ya macho yetu kikiendelea na ujenzi. Hili linatia moyo sana, kwani wenzetu watakaotufuata wimbo wa ukosefu wa madarasa na hosteli za kutosha utakoma kabisa. Mungu ashukuriwe sana. Ndugu mgeni rasmi, pia tunaomba ukawe balozi wetu kwa wadau mbalimbali wa maendeleo ya serikali kwa ujumla. Ushirikiano wako kwa ndugu Bruno Wicki na taasisi ya MUMAU kwa ujumla tunauhitaji sana. Tumpe moyo ndugu Bruno Wicki asikate tamaa.
Maisha mazuri. Na hata wanaume baada ya miaka kidogo nadhani wataanza kupata akili.
Line in.
Kumbe mimi nikiwa na mwanamke ambaye ana akili na ana elimu ni faida kubwa sana kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo bila shaka miaka za mbele hawa wasichana wetu watatafutwa sana kuwa wanawake wa watu wazima. Kwa hiyo tunaendelea kusukuma hiyo gurudumu, wasichana wapate elimu, wasichana waweze kujitegemea kwa sehemu nyingi, sio kushona tu, kushona, lakini vile vile kuna mambo ya upishi tumeshasema, lakini pengine tutafundisha mambo ya ufugaji ikiwa pamoja na samaki ambayo tunafuga huko nyumbani. Yaani mambo mengi sana ambayo yanaweza kumsaidia mwanamke mdogo aweze kujenga maisha yake kwa uhakika.
Tuanze kula.
Hapa nadhani sina zaidi, tumeshazungumza. Kama shule hii tunaweza kuikamilisha na kumaliza, baada ya muda fulani pengine tutaweza kuanza kufikiria shule ya vijana kama mambo ya ufundi huko tulipo KCY.
Sawa, nimekuelewa.
Pale nafasi ipo, sema tu hapa nguvu sasa inatakiwa iwepo nguvu. Nguvu yenyewe ni nguvu ya binadamu ambayo upande
Bruno nakumbuka wakati anaanza hakueleweka vizuri, lakini sasa matunda yake mnayaona. Mimi nifikiri na niwashauri ndugu zangu wa bonde hili, tumshikilie Bruno.
Sababu kazi ambayo angefanya serikali amefanya na anafanya. Sasa hivi naambiwa amesambaza maji karibuni kijiji kizima cha Mpanga. Ni mradi mkubwa ambao mtu mwingine asingeweza, lakini anatoa huduma kwenye dispensari yake na kuwasaidia watu wasiojiweza kwa matibabu bure. Anatembea kwenye sera za serikali, anatembea kwenye sera ya serikali ya Tanzania ya Mama Samia. Lakini si kwamba ameishia hapo. Tunaona hawa watoto ambao wangepotea wameweza kuweka sehemu moja, na ndoto zake ni kuendelea kuwaendeleza. Mimi niombe ndugu zangu wakati ya Utengule, tusije tukamwachia Bruno akawaendeleza watu ambao hawatakuwepo kwetu. Tuanze na watoto wetu. Na mimi nikuhakikishie mkurugenzi na taasisi na washauri na mkuu wangu wa kituo cha polisi Mlimba, hii agenda tuibebe na tutaibeba, tukaitangaze kwenye halmashauri yetu yote, na kama wenzetu wana fursa ya kuanzisha kituo hiki kikubwa cha ufundi, basi watoto wetu wale walioshindwa huku waletwe Mpanga. Na mimi kwa kweli nitakuwa wa kwanza kuleta moja ya sehemu ya familia yetu.
Sana sana. Lakini nimesikia Mumau ni washukuru, maana naamini kazi hii ambayo inaendelea mbele yetu imefanywa na hawa Mumau, kama sikosei ndio wafanyakazi wa KCY. Niseme tunawashukuru sana kwa kazi yenu nzuri ambayo kwa kweli kwa macho inaonekana, wahitimu tumewaona. Na niseme nini kwa habari ya elimu inayotolewa mahali hapa? Sisi kama jeshi la polisi hapa Mlimba tunafaidika na elimu hii. Nilipoingia hapa nilikuta changamoto ya mabinti kushindwa kuendelea na haya mambo ya shule, na ilikuwa changamoto, lakini vile vile tuliona wale ambao wamekuwa na watoto wakiwa bado ni wadogo sana, lakini kwa kupitia elimu hii ikatuondolea watoto kuwa na watoto na kuondoa wale vijana wa mtaani ambao analelewa na mama ambaye hana uwezo na pengine ameachwa na huyo baba. Na niseme tu mkurugenzi na mshauri Bruno Wick na Bruno Mkoma pamoja na wafanyakazi wote wa MUMAU, kazi mnayoifanya ni kazi nzuri sana kwa upande wetu katika kupunguza uhalifu, kwa sababu huyu mama anaenda kuwa na mtoto mdogo, baada ya muda mfupi hawezi kumlea, hana kipato chochote, na sasa yule mtoto anaingia mtaani, anakuwa kibaka, mwisho wa siku anasumbua wananchi, anasumbua jeshi la polisi, anasumbua na taifa kwa ujumla. Lakini mama huyu anapoandaliwa kuwa mama bora.
Walisema haya na haya yamekuwa. Mwaka wa pili twahitimu. Talala, talala, ofisi ya MUMAU, twawaomba upendo mlio nao uendeleze, msiwafate Pilato na Yuda, upendo mlio nao uendeleze. Talala, talala.
Katika chuo hiki nimejifunza kushona nguo za aina zote za kike na za kiume, kufuma vitambaa, kudalizi, kufuma soksi, kompyuta, kupika keki na kadhalika.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
2021.
Ndio.
Kwa kweli chuo kina mazingira mazuri na tunapata elimu nzuri, tunajifunza vitu vingi, mfano kompyuta, kushona nguo za aina zote, kufuma, kudalizi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Pia natoa wito kwa wasichana wenzetu ambao wamemaliza shule na hawana kitu cha kufanya, tunawakaribisha wajiunge katika chuo hiki, kwani chuo unavyomaliza unaweza kupata zawadi.
Ndio. Mm.
Ninachoshukuru sana na mtoto wangu yatima hana baba, ila namshukuru sana Bruno, amenisaidia mtoto wangu mpaka leo anafikia stendi hii ya kumpa zawadi kama hii na yeye ajiendeleze.
Mm. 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 Ndio, ndio. Na wito kwa wananchi wa kata ya Utengule pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mlimba kuhusiana na chuo hiki.
Mimi mwenyewe nashukuru sana katika chuo hiki kimetusaidia, na kama hivi natoa maskini kwa binti yangu mpaka leo amepata kazi hii.
Mm. Mm.
Kwa uzinduzi huu wa kituo hiki cha MUMAU ni tumekipokea vizuri zaidi, kwa sababu mimi nikiwa kama diwani wa viti maalum, chuo hiki kinapokea watoto wa kike, na mimi nikiwa kama diwani wa viti maalum nimeona ni fursa kubwa sana kwetu, hususani kupitia maelekezo tuliyoyapata siku ya leo kwamba chuo hiki kina uwezo mkubwa sana, kina uwezo wa kupokea wanafunzi 80.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ninaamini kulingana na changamoto zilizopo kata ya Utengule na maeneo mengine kwa watoto wa kike, kwa sababu ni boarding, watoto wa kike watapata fursa kubwa sana, na ninaamini kila kitu kitakuwa vizuri.
Sawa sawa. Na kwa upande wa wazazi unatoa wito gani?
Kwa upande wa wazazi natoa wito kwao tutumie fursa hii kwetu, kwa sababu siku zote fursa inapokuja sisi tunatakiwa tuichangamkie, hasa kwa tarafa yetu ya Mlimba, kwa sababu mradi ndio uko kwetu ndani ya tarafa ya Mlimba, lakini pia hata kwa halmashauri nzima ya Mlimba tunawakaribisha, na natoa rai kubwa kwa wazazi kwamba watumie fursa hii kuhakikisha watoto wa kike wanakuja kupata elimu, na ninaamini kupitia chuo hiki, kwa sababu fursa ziko nyingi, ukiachana na ushonaji tu, kuna kompyuta, kuna mapishi, na sisi watoto wa kike kwenye mapishi ndio kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo natoa rai kubwa kwa wazazi wenzangu wahakikishe watoto ambao darasa la 7 hawajafanikiwa kwenda form 1 sio.
Naitwa Bruno Ansgari Mkoma na nipo kama mkurugenzi wa taasisi ya MUMAU KCY Mpanga, na tunashukuru Mungu kuwa leo ni siku ambayo tunazindua shule yetu ambayo ni Maendeleo KCY Mpanga, na mnamo mwaka 2022 ambao tutarajia kuanza masomo, na sasa tuko katika mchakato wa kuweza kuisajili, ambao mwisho wa siku tutakuwa tunatembea katika mfumo wa VETA.
Eh. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Manake tunasema kuwa tutatumia syllabus au mfumo mzima ambao unatumika katika shule za ambazo za VETA ambazo kila mmoja anazijua katika Tanzania yetu.
Sawa.
Kwa hiyo basi ni wito kwa wazazi wote kwa kipindi hiki, kwa hasa katika maeneo ya Mpanga na vijiji vingine vyote vya karibuni, wale watoto ambao wanamaliza shule ya msingi ambao wanashindwa kuendelea na masomo ya sekondari kutokana na kufeli au wengine kuwa sio matamanio yao kuendelea na elimu ya sekondari, wanaweza wakajiunga katika chuo cha Mpanga Vocational Training Center ambayo hapa tunafundisha kozi mbalimbali ukiwemo mambo ya ushonaji, ujasiriamali na mengineyo ambayo yatamwezesha kijana kama kijana kuweza kupata elimu ya kuweza kujitegemea.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na tunatambua kuwa sio kila kijana ambaye anaweza kufanya au kuendelea na elimu ya sekondari.
Sawa sawa. Mhm. Ndio.
Wengine fani yao ni ufundi, wengine wanahitaji zaidi stadi za mikono. Na kama wanahitaji hilo, basi Maendeleo Vocational Training Center ambayo ilikuwepo chini ya taasisi ya MUMAU ndio shughuli yake kuwapa elimu kama hiyo. Basi karibuni sana.